Roho Mtakatifu ni kweli. Hiyo ni sifa ya kiungu. Ukiangalia kwa maisha yetu sisi wanadamu, sisi sio kweli, kwa sababu mwanadamu anaweza kukuambia leo hivi alafu kesho akakugeuka. Au hata shetani au malaika walioasi, wao ni waongo. Biblia inasema hivi kwa habari ya shetani, yeye ni muongo na baba wa huo. Anasema yaliyo yake peke yake, hawezi kusema ile kweli, hajasimama katika kweli. Mungu anafunuliwa kwa sifa ya pekee ya kweli. Mungu ni kweli, na katika nafsi hizi zote tatu, Baba amefunuliwa ni kweli, Mwana amefunuliwa ni kweli, Roho Mtakatifu pia anafunuliwa ni kweli. Kwa hiyo inatuongoza tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, maana na yeye kama nafsi ya kiungu anayo sifa ya kweli. Yeye ni mkweli. Sasa tuone Baba anavyofunuliwa katika Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 33. Biblia inasema, yeye aliye ukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa hiyo Baba anafunuliwa katika Biblia ni kweli. Vipi kuhusu Mwana? Yohana 14 fungu lile la 6 limezoeleka vizuri kabisa. Biblia inasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo umeona hapo yametajwa mambo matatu. Yesu kwanza ni njia. Yaani bila Yesu hatuwezi kufika kwa Baba, haiwezekani. Mwanadamu yeyote ili aweze kuwa na access kwa Baba, ili aweze kuingia mbinguni, njia ni moja tu, nayo ni Yesu Kristo. Lakini Yesu anasema si njia tu, ila anasema yeye pia ni uzima. Ndio maana tulisema kama vile Baba alivyo uzima, na Mwana naye ni uzima, na Roho Mtakatifu naye ni uzima. Sasa Yesu anasema mimi ndimi uzima. Na sifa nyingine ambayo ndio tunajifunza sasa ni kweli. Baba ni kweli, Mwana ni kweli, na Roho Mtakatifu pia naye anafunuliwa kwa sifa hiyo, na yeye ni kweli. Soma nami katika kitabu kile cha Yohana 16 na mstari ule wa 13. Na hii ni kauli ya Yesu alikuwa akizungumza wakati ule kabla hajafa msalabani, ikiwa ni hotuba yake ya mwisho mwisho, anaongea na wanafunzi wake akiwaeleza habari za Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza alivyomtambulisha Roho Mtakatifu. Biblia inasema, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Kwa hiyo Biblia inatufunulia juu ya sifa hii ya kiungu ya Roho Mtakatifu. Yesu anasema ndiye Roho wa kweli.